Kanisa ni lipi limetokea kwako? Naomba tuambie. Mbona sikuelewi limetokea lipi? Kanisa niambie. Ulianza vizuri na roho, unamaliza na mwili. Umechoka kutupa ya kiroho, unaleta ya mwili. Hasira za Mungu zimewaka kama moto, mimi nimeogopa. Mchungaji ana wake wawili, kondo zake anachinja. Na siku ya kiyama ikifika, wewe sura utaficha wapi? Kiongozi wa maombi ni mama, na usiku anavuka na ungo, ni mucheza kinanda. Wanadada wa sifa ni wake, jana amelala gesti, na leo anacheza kinanda. Mbona sielewi, unataka tuende wapi? Umelishwa mudundu gani we? Kwa nini uyaruhusu haya? Mbona ni wewe tu? Kanisa tuambie. Tumeletewa na maji wasema ya upako eti tununue. Wameleta na viraka vebeba uponyaji, kanisa tununue. Hilo andiko gani we? Ama ni biashara? Nauliza linatoka wapi? Ama ni utapeli tu? Mbona uyaruhusu makao ya roho sasa yamechafuka? Roho wa Mungu amechoka, ameshindwa haishi wapi? Tukiomba uponyaji wake ni vigumu kupokea. Tukiomba baraka zetu ni vigumu kupokea. Roho hayupo tena, ameshindwa haishi wapi? Kanisa niambie, ni lipi limetokea? Uliowachagua eti watu chunge pia wamepotea. Sijui wamelishwa nini, wamekula mududu gani? Hawahubiri dhambi sasa, wanahubiri yao. Nimekuja kanisani musherati, hubiri niziwache dhambi. Nimekuja kanisani ni mwizi, hubiri ni uwache wizi. Bora wameona hela, kazi ni kufunika dhambi. Mungu utatuma nani atuokoe? Mimi naogopa. Usikubali wanasiasa hao, kila mara uchafua madhabahu. Usikubali waimbaji nguo fupi, kwa kweli uchafua madhabahu. Ndugu amesoka nywele, ametoboa masikio yake, mwilini amechora misalaba, na sasa anaongoza sifa. Kanisa, sifa zako ni mbaya, sifa zako zimeharibika. Ukiona nalia kila siku kwa magoti na mulilia kanisa. Ukiona machozi yangu yanatoka kwa sababu yako. Umebeba maono ye, umezibeba baraka zetu. Ukianguka nasi tumeanguka, ukifa nasi tumekufa. Usimame ukamilifu, usikubali uchafu wowote, usikubali injili feki feki, uweke utaratibu.